Mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nimekuja kuja kuona hali katika vyanzo vyetu vya maji, kwa sababu Dar es Salaam ni wanufaika wakubwa wa maji yanayozalishwa katika vyanzo hivi vikubwa viwili ambavyo ni Ruvu Juu kule tulikotoka na hapa Ruvu Chini. Lipo tatizo la mgao wa maji, lakini tuliona kwamba tuje tujiridhishe, tuje tuone hali halisi ili sisi mkoa wa Dar es Salaam tuwe mabalozi wazuri. Mamea hawa ni wawakilishi wa madiwani na wananchi, na wakuu wa wilaya ni viongozi wa serikali. Kwa hiyo wote kwa pamoja tukija tukashuhudia, tukajiridhisha, basi inakuwa rahisi sana kuwaeleza wananchi katika maeneo yetu hali halisi. Na wanasema kuona ni kuamini, na sisi leo tumeona na tumeamini. Kwa uzoefu wangu nikiwa naibu waziri wa maji, nimekaa kwenye wizara hii miaka miwili, ni kwamba mahitaji ya maji kwa wananchi wetu ni zaidi ya lita milioni 540, lakini uzalishaji hasa unakuwa lita milioni 520. Na vyanzo vikubwa vya maji haya ni katika hivi vyanzo viwili, kule Ruvu Juu ambako kwa siku wanazalisha wakifanya kazi katika full capacity lita milioni 196, na hapa pakifanya kazi full capacity production yake ni lita 270,000, lita milioni 270 hapa. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba maji yanayohitajika lita milioni 520 basi zinatoka huko. Hali ikoje? Mtambo tuliotoka kule Ruvu Juu kule kunatakiwa kuzalishwe lita milioni 196, lakini tulivyoona tumeenda tumeona hali iko sawa kwa 90%. Kwa hiyo wanacheza katika lita milioni 196, milioni 180 katikati. Hapa tulipokuja panatakiwa pazalishwe lita milioni 270. Hali tuliyoiona sasa, nyewe wenyewe mmeshuhudia, hali sio nzuri, maji yamepungua sana. Tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais, alitoa maelekezo na Waziri Mkuu alifika maeneo haya na kuagiza mikoa iliyo jirani kufanya operation kujiridhisha kwamba chanzo cha kupungua kwa maji ni nini. Utekelezaji umeenda vizuri. Tunampongeza Waziri wa Maji, mkurugenzi wa mamlaka ya maji, wamefanya yale ambao yalitakiwa. Wakuu wa mikoa ya Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, yamefanyika yale yaliyokuwa yameelekezwa. Wakati tamko linatoka, hali ya hapa ilikuwa kutoka lita milioni 270 ilikuwa lita milioni 68. Unaweza ukaona kwamba performance ilishuka 65 milioni mpaka kwenda, yani kutoka milioni 270 ni kama ilikuwa 25%. Jitihada zilizofanyika za kufanya operation ya watu wote ambao walikuwa wamejiunganishia maji, wamechepusha maji, maji yamerejea. Uzalishaji sasa hapa ni lita milioni 200.
Kutoka 65 milioni, 68 milioni, sasa ni lita milioni 200. Maana yake bado ni asilimia 74 tu, na asilimia 26 ni upungufu. Kwa maana hiyo ni kwamba hapa kwa siku kuna upungufu wa lita milioni 70 za maji. Kwa hiyo kwa hali baada ya kurekebishwa kutoka asilimia 25 imekwenda mpaka asilimia 74. 26 bado ni upungufu. Kwa hiyo baada ya operation kufanyika, na kama mlivyoona hali halisi ni kwamba chanzo cha maji haya ni mvua, na mvua hapa tulikuwa tunatarajia mvua za vuli zinaanza mwezi wa 10, 11. Miezi hii yote miwili hamna mvua, ndio ambayo ingeweza kurekebisha hali. Na hii yote ni mitihani, ni kudra za Mwenyezi Mungu mwenyewe ambazo kibinadamu tumeshafanya yale. Agizo la serikali limetoka, tumerekebisha yale ya kibinadamu, yaliyobaki ni ya kimungu, kwamba mvua ndio chanzo. Leo hii hata huko Morogoro huko ambako ndio chanzo milima ya Uluguru, watu hawameshindwa kulima, hamna mahindi ya vuli. Mtu atalima saa ngapi wakati tayari kuna jua kali? Lakini sio katika maji ya kunywa tu, tunaambiwa mabwawa huko umeme yanakauka, na vyote hivyo ni vyanzo, ni mvua, ni maji. Kwa hiyo tunahangaika, ni ukame. Kwa hiyo jambo hili lote linatufunza tu kwamba tuendelee kutunza vyanzo vya maji, tuendelee kutunza maji tunayoyapata sasa, na kwamba hali bado haijarejea. Na nitumie fursa hii, waandishi wa habari, mtuelewe, mfikishe ujumbe unaotakiwa wa ukweli. Maana haya niliyoyasema ndio mkurugenzi aliyasema. Jamani, baada ya operesheni kumetokea kidogo ongezeko la maji, lakini watu wakaandika kuanzia sasa hakuna mgao tena, kuanzia sasa upatikanaji wa maji 100%. Leo nimesema kuna mapungufu na sisi tumeona upungufu huo upo. Kwa hiyo ni kwamba hata hapa angalieni hizo mashine ni za kusaidia kuvuta maji chini pale, kina kimekuwa kidogo. Kwa hiyo kama mnazalisha, malengo ni lita milioni 270 kwa siku, mnapata lita milioni 200, milioni 70 ni upungufu wa kila siku, na hatuwezi jua. Sasa kama mvua hazinyeshi, leo tumeona hapo, maana yake kunaendelea kushuka. Hali itakapobadilika ni mvua kunyesha. Kwa hiyo niseme tu, sijataka kuwaeleza watu, lakini maana yake sala ni muhimu sana. Tuombee mvua, viongozi wetu wa dini, lakini wananchi tutunze mazingira, na hili jambo lililojitokeza sio lililosababishwa na binadamu, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Ndio anayeamua. Leo hawa ni wape jua, hawa ni wape mvua, hawa ni wape kivuli, hawa ni wape mchana, hawa ni wape usiku. Ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo nipongeze Wizara ya Maji, wamefanya kazi kubwa, operation kubwa. Mamlaka ya maji wamejitahidi, lakini hali tuombe kwamba ibadilike kati ya hii Novemba kuelekea Disemba mpaka Januari, angalau tukipata mvua mambo yanaweza yakabadilika na hali ikarejea, lakini tunategemea mvua na sio binadamu. Tunategemea mvua. Kwa hiyo sisi mkoa wa Dar es Salaam ambao watumiaji wakubwa wa maji tumejiridhisha. Ni waombe wakuu wa wilaya, mamea, twendeni tukawaelimishe watu wetu. Tumeona sisi wenyewe ambao tunatumia maji. Uongozi pia ni pamoja na kusema ukweli.
Na kuwaandaa watu waelewe kwamba hili sio swala la kibinadamu tena. Sio swala la serikali. Serikali imefanya jitihada, ndio maana hii nafuu imekuja, hatua zimechukuliwa na zitakuwa za muda mrefu, kwamba wachepushaji sasa basi, lakini kilichobaki hapa ni kudra za Mwenyezi Mungu. Mvua inyeshe ili kina cha maji kiweze kuongezeka na tuweze kupata maji inavyotakiwa.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.